Hoja. Sema hoja. Hoja za maendeleo ya sisi Wanansoho, maendeleo Mbeya mjini. CCM oye! Sasa wameshazungumza wengine baadhi ya vioja vyao, lakini leo nataka tuzungumze taratibu kuhusu hoja zetu hapa Nsoho, changamoto zetu. Pale nimekaa na mgombea wetu wa udiwani ndugu Juma Simbeanje, amenieleza mambo mengi, nitazungumza hayo, lakini pia kwa sababu mtoto wenu sio kwamba tu nitakuwa hapa Nsoho, si nitakuwa naongoza Mbeya nzima yote jamani. Kwa hiyo tutazungumza na za sehemu nyingine zile zinazotuhusu pia wana Nsoho. CCM oye! Na hapa nasema wazi, wagombea tuko wengi, watakapokuja hapa mimi huwa nasema wazi, huu ni muda wa hesabu. Sema hesabu. Hapa kwetu Nsoho umefanya nini? Kama huna ulichofanya Nsoho, tunasukuma nje. CCM oye! Wana Nsoho, safari hii tutamchagua yule ambaye tunashinda naye misibani, yule ambaye tumesenya naye kuni ndiye tutakayeweka naye moto. CCM oye! Safari hii wana Nsoho hatudanganyiki. Sema hatudanganyiki. Wana Nsoho tunataka maendeleo, maendeleo kwenye maeneo yote. Sema yote. Na mimi hapa leo nimepanda na hiki kitabu kikubwa kabisa, kina kurasa 303, kimejaa mambo mazito. Sema mazito. Kimejaa mambo ambayo sisi wana CCM tukija kuomba kura kwako Bwana Nsoho tunasema hivi, ukituchagua tutafanya 1, 2, 3 kwenye elimu, kwenye miundombinu, kila kitu, maji, umeme yako huu. CCM oye! Sasa leo tutazungumza habari zetu wana Nsoho, na kwa sababu sisi tunaokuja kuomba kura kwenu si wageni, tutasema nanyi kwanza yale ambayo tumeshafanya hapa Nsoho, alafu tutawaeleza tunapanga kufanya nini hapa Nsoho. CCM oye! Sasa asije mtu hapa, barabara zetu zote zimejaa vumbi, anasema nimetengeneza barabara sijui kata gani kule. Hapa kwetu Nsoho kuna lami? Hakuna. Usitusomee habari za lami sehemu nyingine. Sisi wana Nsoho tunafaidi vipi hizo lami za kata zingine? Tueleze Nsoho ili tukupe kura, umefanya nini hapa kwetu? CCM oye! CCM oye! Sasa leo hapa Nsoho tutazungumza hoja za maendeleo yetu. Hebu nione mikono kama tunaelewana vizuri. CCM oye! Kweli Nsoho tuko vizuri. Nikasikia watu wanajitetea mahali, watu ni wachache kwa kuwa Nsoho tuko pembezoni, tumemkubali Tulia, leo tumejaa kuja kumsikiliza. CCM oye! Lazima ujipange vizuri. CCM tumejipanga, wao wamepanga mawe. Sema mawe. Tutaanza na hoja ya elimu. Hapa kwetu Nsoho tunayo shule ya msingi Nsoho na shule ya sekondari Nsoho. Nianze na shule ya msingi Nsoho. Pale nianze na ya Magufuli, kwa sababu hapa kila aliyepita amesema kura tumpe nani? Magufuli. Hawakupata muda mrefu kama ninaopata mimi. Mimi nikueleze sababu kwa nini tumchague Magufuli, na mimi nitakueleza sababu kwa nini umchague Tulia anayezungumza nawe sasa. CCM oye! Sasa shule yetu ya msingi Nsoho ni kati ya shule za msingi zilizoko hapa Mbeya mjini ambazo katika kipindi hiki ambacho tunamzungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli zimepata zaidi ya bilioni 5, ikiwa ni pamoja na shule yetu. Sasa imepataje hizo fedha? Shule hizi watoto wetu siku hizi hawalipi ada. Sasa haimaanishi hakuna gharama za kusomesha watoto. Fedha zimelipwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili wana Nsoho tupeleke watoto wetu Nsoho shule ya msingi.
CCM oye! Tukisema umchague tena Magufuli, tukisema Magufuli mitano tena, kwa sababu kazi imeshaanza, anaendelea kufanya. Sasa nizungumze nawe, utakuwa umeshasikia mahali mimi najiita mbunge wa kujiongeza. Sema mbunge wa kujiongeza. Unataka kujua mbunge wa kujiongeza ameshafanya nini pale kwenye shule yetu? Nimeshasema huu ni muda wa hesabu. Sema hesabu. Shule yetu ya msingi Nsoho tulishaenda pale tukaangalia miundombinu, kuna madarasa pale yanatakiwa yajengwe yakamilike. Pale sisi tulishaleta mifuko 100 ya simenti. CCM oye! CCM oye! Na hapa napozungumza na wewe asikudanganye mtu. Nimesema leo na wewe mwana Nsoho tutazungumza taratibu, tuelewane hoja za maendeleo. Asikudanganye mtu, oh, mimi nimeleta zaidi ya hizo. Zile hela zinazoitwa mfuko wa jimbo. Kuna mtu ambaye kusikia neno mfuko wa jimbo? Zile hela ni za serikali, anakabidhiwa mbunge ili apeleke kwenye maeneo ambayo yana uhitaji aliyoyapa yeye kipaumbele. Hapa Nsoho shule ya msingi tushawahi kupata hizo hela au hapana? Kama hatukuwahi kupata, ni muda wa hesabu. Sema hesabu. Tueleze kwetu Nsoho umefanya nini? Saizi mbunge anayezungumza na wewe anayeomba umpe kura anasema hivi, kashaleta mifuko 100 ya simenti. Akija mwingine anakuomba kura kuhusu shule yetu pale, aseme ametoa nini. Na asiseme tu kwamba serikali imefanya nini. Mimi nakwambia serikali imefanya nini na mimi ninayeomba kura kwako nimefanya nini. CCM oye! CCM oye! Nione mikono juu, nione wana Nsoho tunaelewana vizuri. Shule yetu ya sekondari Nsoho, ile shule yetu ya sekondari mimi nilishapita hapo, watoto walinisimamisha wakanieleza changamoto zao, na mimi ninazikumbuka. Waliniambia wanataka kompyuta, wanataka printer. Sasa mama wa kazi, naomba kura nikafanye hiyo kazi. CCM oye! Sasa pia tunasema umchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye shule za sekondari hapa Mbeya mjini, ikiwemo shule yetu ya sekondari Nsoho, zimeshatoka zaidi ya bilioni 13 ili watoto wetu wanaosoma pale wasilipe ada. Kwa hiyo sio kwamba ni elimu bure, malipo yameshalipwa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. CCM oye! Kwa hiyo tukisema yale yaliyomo humu kuhusu elimu, maana huu ni mkataba wetu Chama cha Mapinduzi kwako mwana Nsoho kwa mwaka 2020 2025, tukikueleza yaliyoko humu kuhusu elimu ukurasa wa 124 mpaka 131, tukisema tutaboresha miundombinu ya elimu, utuamini. Kwa nini? Kwa sababu kazi imeanza. Sema kazi imeanza. Kama tumepeleka mifuko 100 ya simenti na hukutupa kura, ili unapata picha, ukitupa kura tutakimbizana vipi hapo? CCM oye! CCM tumejipanga kwa ajili ya kazi, tuko tayari kushirikiana nawe mwana Nsoho. Watoto wetu wasikose madawati, watoto wetu wasikose madarasa, watoto wetu wasikae wengi madarasani. Na tukisema tutajenga madarasa, uwezo tunao. Kwa nini? Kazi za Magufuli ninyi ni mashahidi. Kama hayakufanyika huko nyuma ni kwa sababu tulikosa connection. Sema connection. Kwa nini tunasema umchague Juma Simbeanjo? Kwa sababu yeye simu yake nayo, sema ninayo. Na yeye ya kwangu anayo. Akikutana na changamoto huku mtaani anafanya kubipu, mimi nampigia. CCM oye! Kama ambavyo mimi ninayo simu ya Magufuli, sema ninayo. Na mimi na bipu yeye anapiga. Hiyo ndio sisi sasa, sisi Wasafwa tunaita connection. Sema connection. Diwani lazima aweze kuzungumza na mbunge, aweleze changamoto zilizoko kwenye kata yake. Mbunge aende na hizo changamoto bungeni, akawaeleze Mawaziri halisi, na mawaziri wakishindwa anachukua simu anampigia rais wa nchi. Safari hii Mbeya mjini hatuchagui mtu asiye na connection. Mawaziri kwenye chama chake ni vivuli. Nani amewahi kushika kivuli chake? CCM oye! Safari hii Wanansoho, lazima tuchague viongozi ambao wana uwezo wa kufanya maamuzi, wana mawasiliano na wenye maamuzi na wanaweza kuleta mabadiliko, mabadiliko ya maendeleo. CCM oye! Tunaelewana vizuri? Nione mikono kama tunaelewana vizuri Nsoho. Sasa yako na mengine mengi ili nihame kwenye hii hoja. Kwenye elimu ya juu na wasiwasi. Rais ulimsikia hukumsikia? Usiwe na wasiwasi, yule ndio mwenyekiti wa chama chetu. Tunaponadi hii ilani na yeye anayotembea nayo ni hii. Makamu wa rais anatembea na hii. Waziri mkuu anatembea na hii. Na mimi mbunge naomba nafasi kwako natembea na hii. Na diwani pale leo anakabidhiwa hii. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. Changamoto tulizonazo kwenye eneo la elimu tutazifanyia kazi. Nihame kwenye eneo lingine la afya. Mheshimiwa diwani pale, mgombea mwenzangu amenieleza changamoto tulionayo kuhusu uhitaji wa zahanati. Kata huwa zinahitaji kuwa na vituo vya afya, na sisi tutajitahidi kufanya naye kazi ili tuone namna ambavyo hili zoezi tunaweza kuanza wenyewe. Wanansoho, kwani sisi hatuwezi kujiongeza? Tunaweza kujiongeza. Safari hii tunataka kiongozi anayejiongeza. Tukisema tunajenga hapa jengo moja ili serikali ione kweli sisi tunataka kituo cha afya, na yeye analeta tofali, sio analalamika anaenda kukinga bakuli sijui wapi. Alete mchango. Safari hii Mbeya mjini tunataka mbunge wa kujiongeza, sema kujiongeza. Kwa hiyo tukiamua Wanansoho na diwani wetu pale, maana yake tutaweza kufanya hiyo kazi. Na msiwe na wasiwasi, mambo ya afya humu yamesheheni. Kitabu kikubwa hiki nimewaambia, au niwasomee kidogo? Niwasomee kidogo? Haya, wakati nafungua huo ukurasa wa 136 nieleze kidogo kwenye eneo la afya. Hata hapa sisi naposema tutaenda na mbunge wa kujiongeza, hata kwenye afya jamani, hatuko nyuma. Hata kwenye kata yetu ya Nsoho wapo wazee wanatoka zile kaya ambazo hawajiwezi, wamepewa bima ya afya, wanatibiwa bure. Ndio maana ya mbunge wa kujiongeza. Usiende wewe unalalama tu huko, oh, watu wangu wanaenda hospitali hawajatibiwa. Fanya kazi, watu wako watibiwe. Na kama mimi ninayezungumza na wewe nasema kuna watu wameshaanza kupewa hizo bima, si maana yake tutaendelea na wewe utaratibu. Na wewe ambaye hujafikiwa, toa hiyo kura uone mambo yatakapokaa sawa kwenye afya hapa Nsoho. Tuende kwenye eneo lingine la miundombinu. Sasa ndugu zangu, miundombinu huku Nsoho mimi nishapita hizi barabara zetu zote. Kama sikuwa naenda shuleni basi nilikuwa naenda msibani. Hata jana nimetoka Iziwa msibani. Barabara niliyopita hiyo hiyo ina vumbi. Hapa napo saa ya kupandisha tukawa tunacheza tunajitahidi, lakini vumbi. Barabara yetu hii hapa ina vumbi jamani, msione hivi tumetulia, tukiwasha muziki pale ni hatari. CCM oye! Kwa hiyo asije mtu hapa anatusimulia hadithi za amefanya nini kwingine, atueleze Nsoho amefanya nini. Kwenye miundombinu, barabara zetu zote tunatamani ziwe na lami. CCM oye! Na humu kwenye hiki kitabu hayo mambo yapo, sema yapo. Tukisema ukichagua Chama cha Mapinduzi miundombinu ikae vizuri Nsoho itakaa vizuri. CCM oye! Na kwa nini ni muhimu kuchagua mbunge wa kujiongeza? Kwa sababu huyu mbunge ukisema magari yamekwama, anajua apige wapi simu. Sasa unachagua mbunge ambaye na yeye anakuja kulalamika kwamba hata mimi gari yangu ilikwama, ukachukua hatua gani? CCM oye! CCM oye! Na sio hapa tu Nsoho. Sasa niwape habari njema nyingine. Kwenye eneo la miundombinu, ninyi ni mashahidi, huwa wote tunaelekea kule Mwanjelwa tunaona foleni, malori, yani kama umepanda bodaboda tabu kweli. Kama umepanda bajaji unaona kama unasukumwa hivi. Lakini nikwambie habari njema mwana Nsoho, kama mwana Mbeya mjini, barabara yetu ya kutoka Uyole mpaka Tunduma njia 4, kilomita 104, ukurasa wa 66 humu imo, sema imo. Na barabara ya kutoka Uyole mpaka Igawa kilomita 116, humu imo, ukurasa wa 66, sema imo. Sasa malori yanatusumbua sana hapo katikati, yanasababisha foleni. Nyie huwa mnasikia kila siku pale kwenye mlima ule pale Iwambi wakati tunashuka Mbalizi, ajali kila kukicha. Lakini ukurasa wa 69 kwenye kitabu hiki, barabara ya Uyole mpaka Songwe itakuwa inapita huko huko nyuma. Hatutaki malori katikati ya mji. Chagua Magufuli uone kazi ikifanyika hapa Mbeya mjini.
Ndugu zangu Wanansoho, huyu Tulia ametulia kweli kweli. Tarehe 28 tuhakikishe Tulia amepita. Huyu anawezesha watu wa hali ya chini. Sisi kama sisi wa hali ya chini, ametukopesha karibu mara tatu, anafaa. Ninaomba tukichagua mbunge wa aina hii atakuwa msaada kwenye jimbo la Mbeya. Kwa hiyo tusije tukakosea, tukikosea itakuwa dhambi kwa Mungu. Mama yetu, uwe na imani kuwa utakuwa mbunge wa jimbo letu la Mbeya. Kama ni sumu tumeonja ya miaka 10, tusirudie tena kuonja sumu. Kama ila tunachoomba tulinde kadi zetu. Tutakapofikia tarehe 28 tuwe na kadi za kumpigia mbunge wetu. Wa kwanza Dr. Magufuli tumpe kula zote, kata yetu ya Nsoho. Tunakuja kwa Tulia, ametulia mama yetu vizuri, tukampe kula zote, naye aje asimamie jimbo letu la Mbeya. Na amehakikisha, amesema ametembea barabara yetu hii inayokwenda Iziwa imekuwa mashimo. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine vichomi, tukitoka kule kwetu hatuwezi kufika rufaa, ili alijue. Alafu tuna diwani wetu ambaye yeye ndiye atakuwa kiungo kwake. Kwa hiyo tumchague kwa kura zote, ila wakina mjomba tuwaache, ni mwisho wao.
CCM
Asante.
CCM oye! CCM oye! Shangilia kwa mheshimiwa wetu Dr. Tulia. Wanangu wa CCM, napenda niwaambie kitu kimoja. Aliyesimama mbele yenu hapa kuomba kura kwenu hajakosea, yuko sahihi. Ila kama yuko sahihi, sisi wana CCM tusibaguane. Tumeelewana? Mkisema kwenye upande wa mikopo mama yuko vizuri. Niangalieni vijana ambao hawaja kujiunga na kanda ya stendi kuu ya bodaboda, maana huyu ni bosi wangu cha kwanza, ni mjumbe wa jiji la bodaboda, yaani ni bosi wangu. Tumeelewana? Ana nyota mbili na nyota moja, kwa hiyo lazima nimpe saluti. Alafu kitu kingine, sasa hivi ni zamu yangu kuchukua mikopo ya pikipiki kwenye kanda ya stendi kuu Kadege. Kwa hiyo sitawaangusha wanachama wa bodaboda nikiongozana na bosi wangu. Mpeni kura mheshimiwa. Asante.
Asante sana, shukrani sana. CCM safari hii Mbeya mjini tunachagua mbunge mwenye connection. Safari hii Mbeya mjini tunachagua mbunge wa kujiongeza. CCM oye! Kwani nani hataki maendeleo hapa? CCM oye! Tuko vizuri, Wanansomo, usikubali kusikiliza propaganda zilizoganda. Usisikilize propaganda zilizoganda. Safari hii zimeganda, hakuna wa kuyeyusha. Ukileta mjadala wa maisha binafsi ya mtu, tunajua umeishiwa hoja. Ukianza kujadili nani anafanana vipi, tunajua umeishiwa hoja. Hoja za maendeleo ziko CCM. Wana CCM tunakwambia tutafanya nini kwenye elimu, tutafanya nini kwenye afya, tutafanya nini kuwezesha wananchi kiuchumi. Hatudanganyiki Mbeya mjini safari hii. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, pamoja na kwamba mlikuwa hamjanipa kura, leo ndio nimekuja kuomba kwenu kura kwa mara ya kwanza. Kazi ya kuwatetea wanansomo ilishaanza kitambo. Sema kitambo. Ukisikia habari za maji Nsoho, mradi wa milioni 123, Tulia yupo. Sema yupo. Mbunge mwenye connection anakusemea. Hapa nimeeleza habari za mawaziri wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wale ndio mawaziri halisi. Yaani ukisema waziri Kalemani unamuona kabisa huyo hapa. Wale wengine wanaitwa mawaziri vivuli. Nani alishawahi kushika kivuli?